Kule nchini Ghana kuna mchungaji ambaye ameingia kwenye headlines baada ya video ambayo inamuonesha akimwombea muumini wake kuzagaa, na sio tu muumini, waumini kuzagaa kwa kiasi kikubwa sana mtandaoni.
Waumini wengi.
Sasa huyu anaitwa Bishop Obin ambaye vile vile ana kanisa huko nchini Ghana kubwa kabisa.
Okay.
Na kitu ambacho kimefanya pengine watu ama na sisi tuzungumzie video hii ni kutokana na staili ya uombaji wake. Alikuwa anaombea wanawake ambao hawana wanaume ama hawajaolewa kabisa.
Okay, hawajaolewa.
Umeona, wanawake ambao wanatafuta wanaume wa kuwaoa. Lakini kilicho shtua wengi ni staili ya ambayo anaitumia katika kuomba. Anachokifanya, ameweka sofa kubwa sana kanisani kwake. Ili sofa anamuita mdada ambaye anataka kuombewa, anakuja pale and then wanalala kwenye ile sofa. Mchungaji anamkumbatia yule dada wakiwa wamelala and then anaanza kumwombea. Sasa unaweza kaona hii style pengine hujazoea kuiona, na imekuwa ni kitu ambacho wengi wamekitafsiri kwa njia nyingine tofauti kabisa.
Anampatia upako. Huo ni upako wa kumpatia mwanaume au mume. Kiukweli mimi nimeiona hiyo video na jamaa jinsi ambavyo anawaombea waumini wake humo ndani. Imeshangaza wengi na kiimani zaidi kiukweli kwa mimi hapa sikubaliani naye kwa system kama hiyo. Kiukweli mimi siwezi kusema kwamba eti ni njia ambayo anaitumia sahihi kumwombea muumini wake au kondoo kupata mume. So kiukweli kwa njia ambayo ameitumia yeye, sijajua labda maono ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha au roho ambaye amemgusa ndani kwamba ili kuombea mwanamke apate mume lazima umkumbatie kwa nyuma tena mlale katika kochi.
Lazima umkumbatie, mlale.
Ni maandiko gani ambayo anasema katika Biblia?
Yeah.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa mchezo.
So wachungaji wa karne hii ya sasa kiukweli matendo yao ni yanakuwa yanawapa mashaka waumini na hata imani nyingine. Unakuta mwisho wa siku unaipa jina gani, taswira mbaya imani yako.
Lakini wanasema kila kitu ukiamini kinawezekana, kwa sababu hata wanaoombewa si wamekubali, na ndio maana wanaenda pale wakiamini kwamba maombi yatafanya kazi, watapata wanaume kwa maombi ambayo, kwa staili ambayo mchungaji anaitumia katika kuombea.
Unajua shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida ni kwamba waumini au hawa watumishi wa Mungu wamekuwa na ushawishi mkubwa kwa waumini wao. Kuna waumini, ndugu yangu, huwezi kuwaambia chochote kwa mtumishi wake au mchungaji au askofu. Akishamwamini kama afanye miujiza labda mitatu minne, miujiza imeonekana, huwezi kumwambia eti asiende kukumbatiwa kwenye kochi hilo au vipi. Kwa hiyo tayari wale waumini pia wameamini na
Kwa maana wachungaji wana take advantage kutokana na imani yao, imani ambayo waumini wamewapa.
ya, kwa sababu unajua kuna maandiko ya Biblia yanasema ni kuwasikiliza au wachungaji na kuwaamini au wachunga kondoo. Sasa mwisho wa siku imani tena inakuwa inawaingia waumini, wanaamini akikumbatiwa pale na mchungaji katika sofa, sijui ndio ataka nini.
Bwana, sio mchezo hiyo.
Na baridi hizi tena.
Hiyo style kali sana.
Mambo gani mnafanya wachungaji haya?
Hiyo style kali sana. By the way, mimi nimeshindwa kuelewa mantiki ya hiyo, pengine watu wa imani watatusaidia sana, kwa sababu Ghana sasa hivi ni issue ambayo inazungumzwa sana. Style hii imekuwa ni mpya, watu wengi hawajaiona, na najiuliza upako ambao anauingiza jamaa kwa kumkumbatia mwanamke wakiwa kwenye kochi.
Afu kwenye kochi wamelala, afu kwa nyuma.
Yeah. Yeah, mwanamke anakuwa mbele, yani amelala, afu kampisha mikono, yani kamshika.
Sabo sema sasa,
Unajua zile mapozi ambayo wanalala watu wapenzi, ndio pozi ambalo ameliweka mchungaji.
yani hapo masuala kutiana chaji hayo tena.
Masuala afanyaje?
Kutiana chaji.
Chaji.
Sasa unakumbatia binti wa watu kwa nyuma, unataka nini mchungaji? Alafu wewe ni mwanaume, mbali na uchungaji wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, mnakumbatiana kwenye kochi eti unamwombea apate mume. Hiyo inaingia akilini kweli?
Bwana, sio mchezo. Na jamaa anasema, ukisikia kwenye maneno yake anakuambia sijui receive your husband, utapata sijui mwanaume ambaye ana pesa, mwanaume ambaye anamiliki ndege, vitu kama hivyo, yani wanaume fulani ambao ni matajiri, high class.
Madoni yani.
Yeah.
Mimi nahisi baada ya hapo kuna ambacho kinatokea mbeleni. Utafutana kwa wakati mwingine hawa. Huyu muumini na mchungaji wake.
Sasa
Utafutana na kupeana hizo mibaraka pembeni, faraha.
bwana, sio mchezo. Pengine mwana SNS unalitazamaje hili, na kama umeiona video hiyo, nadhani kama ni mtu unatumia Instagram kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa umekutana na hiyo video, kwa sababu ni video ambayo inasambaa sana sasa hivi mtandaoni. And by the way, sisi hatuna majibu ya moja kwa moja kwa sababu hatuwezi kuingilia masuala ya kiimani. Nini tena?
Hiyo ndugu yangu. Hiyo hamna hiyo, mimi naikataa hiyo, huwezi kunikumbatia wewe.
Sasa si imani mzee. Tatizo nini?
Sema ni
Kwa sababu hapo ni unajua huwezi kujua dini yake ama dhehebu lake. Dini ni Mkristo, lakini kwa sisi wa Kristo pengine ni kitu ambacho hakijazoeleka, lakini leo kuna taratibu za madhehebu mbalimbali.
inaruhusu. Kipya.
Kwa pengine ni taratibu.
Ndio maana kwa mfano imani ya Muslim, wao mwanamke na mwanamume mnatengwa kabisa, na hata kwenye ibada mkae sehemu moja. Yaani hamruhusiwi tu kukaa pamoja. Hiyo kwa sababu tu vitu kama hivyo.
Sasa hizo ni imani mbili tofauti sasa.
Leo namkumbatia mtu kabisa kwenye kochi, mmelala tena kwa nyuma, yani umemkumbatia, umemuhagi hivi eti unamwombea apate mume. Mume gani huyo ndugu yangu?
Hii haiwezi katokea kabisa.
Wala sio mchezo. Mwana SNS pengine unalitazamaje ili share kwenye sehemu ya comments and then labda sijui Presida unaichukuliaje?
Awe ndugu yangu huyu umeunga mkono. Wewe Chris, labda inachukuliaje kumbatia wanawake?
Baby Sky tuambie hilo unalitazamaje hili? Maana mimi bwana mimi sina majibu moja kwa moja, sielewi kwa sababu
Utupe uzoefu wako pia
Ngoja nikwambie,
sina uzoefu kwenye hilo.
kwenye kumbatia
mi naweza nikasema kwamba sasa hivi kila mtu naona ameamua kuanzisha kanisa, umeona kanisa lake, na mwingine anaweza, unajua sasa hivi watu, mi ninaamini kwamba watu wengi wanatumia kufungua makanisa na shida za watu moja ya sehemu ya kujipatia kipato, kwa sababu ninachoamini mimi, huwezi ukamwombea mtu kwa staili hiyo.
kanisa lake. Yeah, kweli.
How come? Mimi yani najiuliza kufanya tu vitu kama hivyo. Au kuna video nyingine, kuna clip nyingine ilikuwa imesambaa last week. Mchungaji amembeba muumini, amembeba, amemweka begani, akamtupa kwenye viti.
Afa kamtupa.
Hiyo ni mieleka au?
Sio mchezo.
Unaona?
Sio mchezo.
Sasa walivyoitengenezea meme ile ni kama wale narrator wale wanaona ni WWE. Ehe, walivyoitengenezea utacheka sana.
Wazee wa wrestling.
Yes, utacheka sana. Kwa hiyo mimi nadhani unajua binadamu kama binadamu, especially wanawake. Unajua kanisani, katika makanisa kama hayo unakuta wanawake ni wengi kwa sababu wanaamini kwamba wakienda kule ndo matatizo yao yataisha.
Sana.
Yeah.
Wakienda kule labda kile ambacho anakitaka anaweza akafanikiwa, au labda si unajua anaamini hivyo.
Kwa hiyo ina maana ni wachungaji wana take advantage kutokana na shida za watu.
Of course shida za watu.
Yeah.
Lakini mi naweza nikasema imani yako, ukiwa na imani na kuamini kile katika kile unachosali katika dhehebu unalosali, ukifunga ukaomba, lakini bila kutangatanga, mara unaenda huku umeambiwa huku yule mchungaji anafanya hivi na hivi na hivi, unakimbia unaenda huko, mara kule umetoka tena.
Yeah.
Yani kiukweli kwa sasa hivi tunahangaika sana, yani tunahangaika sana, na hiyo ni kutokana na kwamba pengine unawaza pengine nikienda kule nitapata unafuu wa kitu fulani, pengine nikienda huku zile shida zangu zote zitaisha.
Itaisha.
Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni wewe kama wewe kuwa tuna akili za kutambua kwamba haya yanayofanywa na wachungaji hawa wa sasa hivi ni sahihi, ni sawa na yale ambayo ni sawa na yale ambayo tumefundishwa, kwa sababu mimi nina imani wote hawa ambao wanaenda wanakuwa wanaenda kwenye haya makanisa ya ambayo yanazaliwa sasa hivi, sio kwamba ndo wameanzia pale.
Sio mchezo tu.
Najua wametoka huko.
Yeah.
Kuna wengine watakuwa wametoka Lutheran, KKT, wengine makanisa yale mama, wanakimbilia kule kwa kudhani kwamba shida zao ndo zitananihi.
Makanisa mama yani hao. Yeah.
Pata upako.
Lakini mimi ninaamini kwamba ukiwa katika dhehebu lako na ukamwamini Mungu, ukawa na imani, ukafunga, ukasali, unafanya kile kitu ambacho dini inakufundisha kufanya, unafanikiwa katika mambo yako.
Mchungaji naye.
Kwa tafsiri hiyo ina maana sasa hivi kuolewa kumekuwa sio jambo rahisi kabisa.
Sasa hamtaki kuoa.
Mpaka
Wewe sitakuoa wewe. Wewe umeacha juzi. Hamtaki kuoa.
Yani imagine, yani mtu unakuta mwingine anabadilisha dini kabisa, anabadilisha dini, alikuwa Muislamu mzuri kabisa, anabadilisha anaenda kwenye hayo makanisa. Alikuwa Mkristo mzuri kabisa, yale makanisa mama tuna, kama Chris ulivyosema, anatoka anaenda kwenye hayo makanisa aliyozaliwa. Hiyo yote ni wanaamini kwamba wakienda kule shida zao zote zitaisha.
Shida zao zitaisha.
Lakini mimi naweza nikasema wanaweza wakawa kule, kila mtu na imani yake, tusiwalaumu
Kumbe
Yeah.
na wala hatuwalaumu, kila mtu na imani yake. Lakini mfumo wa wachungaji wanaotumia sasa hivi, hawa wachungaji wanaokuja juu, wanaoanzisha makanisa haya, kidogo unatupa question mark.
Mashaka kama yote.
Unaona, kidogo unatupa mashaka ya.
tatizo pasta na bambia waumini. Ndio shida
Unaona,
Sio mchezo.
huo pasta huyo.
Lakini unajua kinachofanya pengine watu wengi waingie kwenye haya kwa sababu unakuta mbali na hayo unakuta mchungaji mwenyewe analeta ushuhuda, nilimwombea fulani kaolewa, ona akapata mme labda rubani. Maanake anasema hapa anawaombea wapate wanaume ambao wanamiliki sijui ndege, yani wana high class, unaelewa?
Madoni yani.
Sasa ushuhuda wa wanawake ambao wanakuja, mimi niliombewa kwa staili hiyo hiyo nikafanikiwa. Hii pengine inaweza kuwa ni sababu ya kuwateka wanawake wengine wakawa wanaamini nao kuingia kwenye staili hii ya kuombewa kwa namna hii.
Inabidi tuoe. Tuwasaidie kidogo. Tuoe tuwasaidie.
Sasa utaoa wanawake wote?
kwa utaoa tu bila nani.
Na wewe utaoa wanawake wote ndugu yangu?
Ila wanawake ni wengi.
Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na imani kwamba Yaani ni kuwa tuna imani kwamba mimi ninachokiomba, ninacho seek kutoka kwa Mungu anisaidie, anijalie, ni kuwa na imani.
Au nafikiri kuoa mchezo?
Lakini sidhani kama makanisa na hawa wachungaji wanaochipukia sasa hivi wanafanya kile ambacho ni sahihi.
Ni kwa kweli.
Wanayoyafanya yanatupa question mark ya kuulizana, ya maswali ya kuuliza, jamani, hivi haya nayo pia ya
Yeah. Is it right kwa kukumbatiana hivyo? Eh?
Una uzoefu wewe.
kwa kweli.
So nini sasa?
Kumbatia.
Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani juu ya hili? Weka hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.